Siku ya jana bwana, ilikuwa ni Valentine, siku ya wapendanao. Tumeshuhudia mambo mengi sana, mengine yametufurahisha, mengine yametuboa, lakini hapa leo tunakuja kuwatazama mastaa ambao walipendeza, waliwaka kinoma noma. Unajua hii siku kuna watu ambao waga wanaitumia tu kuonyesha unyama wao kwenye fashion, lakini kuna wengine wanavaa ili wapendeze, waipe hadhi siku yao. So hapa bila kupoteza muda tunaanza kuwatazama mastaa ambao walitoka na wakapendeza, na wengine walipiga tu picha wakaziweka kwenye mitandao yao ya kijamii. So hapa tunaanza kumtazama Diamond Platnumz na Zuchu. Nadhani hii ni mara ya kwanza kuona Diamond na Zuchu wakitoka kwenye siku ya Valentine. Valentine ya mwaka jana waliifanya tu nyumbani. Zuchu alimwandalia mazawadi Diamond, akamwandalia chakula na vitu vingine pia. So jana ilikuwa Valentine ya kwanza kutoka. Lakini kabla hatujatazama mionekano yao, namna ambavyo walivaa na kupendeza, wananzengo wamenituma na kuniambia eti inaonekana kama Zuchu ana kibendi hivi, namna ambavyo anaonekana, hiyo nguo ambayo ameivaa. Always tunafahamu kwamba Zuchu waga anapenda sana kujiachia, yani akitoka sehemu kama hizi anajiachia kinoma noma, lakini jana imeonekana kama kabana tumbo, hakuwa na confidence ile ambayo waga anayo siku zote. Na hili nilianza kuliona tokea kitambo, kama mashavu yameanza kunenepa, mwili wake umeanza kuchange, umekuwa tofauti. So watu wanaona kama Zuchu ana kibendi, ana mimba sasa hivi ambayo yupo nayo. Nadhani ni namna mtu ambavyo watu wanamuona, yeye mwenyewe hajaiweka hadharani, hajaithibitisha kama ni kweli, lakini watu wanakisia kitu kama hicho kipo kwake. Wewe unaonaje? Unaweza ukaniandikia kwenye sehemu ya comment kama ambavyo watu wanazungumza kwamba ni kweli Zuchu ana kibendi au ni story tu ambazo watu wanajaribu kuziweka. So tuachane na hayo, tuje kwenye muonekano, namna ambavyo walivaa na kupendeza. Unajua Diamond hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu fashion ni kitu ambacho anakivaa siku zote. Unaweza kuona jamaa ambaye yuko nyuma hapo, The Voice, yani karibu kinoma noma. Huyu nitakuja kumzungumzia kwenye listi ya mastaa ambao hawajapendeza. Yeye kapiga nyekundu kuanzia juu mpaka chini yani. Ukiangalia Diamond kapiga hiyo jeans kali sana, rangi ya kupoa. Of course koti lake lilikuwa ni la kisasa sana, kapigilia na cape ambayo inafanana na jeans. Koti lilikuwa kali sana na ndani kapigilia shati nyeupe. Muonekano wake ulikuwa ni classic sana. Of course unaweza kuona hii style mastaa wa Marekani, wale mastaa wa Hollywood ndio waga wanaivaa sana. So Diamond aliamua kupita kwenye style kama hiyo siku ya jana. Lakini Zuchu alivaa kipensi na kikoti chake. Of course kikoti kilikuwa kimembana kweli kweli, kimeziba tumbo. Sasa sijui hizo stories za kibendi ndi kweli au ni vipi, lakini kwa upande wake pia alipendeza. Nilipenda style yake ya wigi na high heels ambazo alizivaa. Alikuwa mtamu sana, alibaruza kinoma noma. So hawa ni Diamond na Zuchu ambao walitoka kama couple usiku wa jana. Mwingine ambaye alipendeza na kubaruza kinoma noma, Fahyvanny. Yeye sikuona kama alitoka by the way. Nadhani hajatoka na Rayvanny. Kila mmoja labda alikuwa na mishe zake, lakini yeye aliposti picha kama kawaida kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni mtu wa photoshoot, amekuwa akifanya hivi kwa miaka yote. Kila Valentine lazima aposti picha aoneshe muonekano wake. So aliposti hii picha kwanza akiwa inamuonyesha akiwa amevalia hicho sijui ni kipensi au ni gauni na kibrouse chake. I don't know kama ni kibrouse au ni kikoti. Watu wa fashion mtakuja kuniandikia kwenye comment vizuri hapo. Hii ni style gani ya nguo ambayo alivaa Fahyvanny. Of course alikuwa na hii high heels nyekundu ndefu sana, ilikuwa ni kali. Siku zote amekuwa akipendeza akivaa high heels kwa sababu tunafahamu kwamba Fahyvanny ni mfupi, yani ni mfupi kinoma noma. Yeye mwenyewe waga anazungumza kwamba mimi ni mfupi, lakini ni mfupi ambaye ni mrembo. So alipendeza sana kwenye hii picha kwanza, lakini baadaye akaja kuposti hii fashion hapa, ni Nike fashion. Unaweza kuona namna ambavyo alikuwa anaonekana. Nadhani hii alivaa tu akiwa nyumbani kwake, hakutoka, kwa sababu ukitoka ukiwa umevaa hivi itakuwa ni tafrani kidogo, hali inaweza kuwa mbaya, unaweza ukachafua hali ya hewa ya jiji, au sio? So alipendeza kinoma noma kwenye hii fashion kama ambavyo unaona hapo. Huyu ni Fahyvanny kwenye swala zima la fashion kibongo bongo tu. Ukisema utaje list ya mastaa wa kike ambao wanapendeza, basi jina lake linaweza likawa kwenye top 5 kwa sababu anavaa sana huyu binti. Maua yake tumpe mapema au vipi bana? So Fahyvanny alipendeza. Baada ya kumtazama Fahyvanny ambaye aliwaka kwenye Valentine, mwingine ni Lulu Diva. Lulu Diva yeye alipigilia kiofficial sana kama suti fulani hivi ambayo inaachia huku juu, kapiga na kama scarf hivi. Of course aliwaka kinoma noma, na baada ya kuposti akaandika energy yangu ni expensive. Aliwaka kinoma noma kama ambavyo unaona hapo, kaposti picha kama tatu hivi akiwa kwenye vazi moja of course. So Lulu Diva ameingia kwenye listi. Mwingine ambaye tunamtazama ambaye amependeza sana siku ya Valentine ni Sishikiki. Sishikiki ndio kama Fahyvanny, ni warembo ambao wanapenda sana kupendeza, alafu mavazi yao yanakuwa ni expensive kinoma noma kama ambavyo unaona. Yeye pia aliposti magauni kama matatu hivi, unaliona hili la kwanza likiwa lina mshono wa kitofauti kama linaonyesha hapa kwenye tumbo, na hili lingine linafanana pia na lile ambalo nimekuonyesha mara ya kwanza, na la tatu ni hili alikuwa amevaa kama Mturuki fulani hivi kama ambavyo unaona hapo. So Sishikiki ameingia kwenye listi kama ambavyo tumemtazama hapo na alivyowaka, alivyovaa kama ambavyo umeona. Baada ya kumtazama Sishikiki, mwingine ambaye ameingia kwenye listi hapa ni Jux na mke wake Priscilla. Unaweza ukaona namna ambavyo wali enjoy na kuwaka sana kwenye siku hii. Jux alipigilia suti ambayo sijawahi kuiona hivi karibuni ikivaliwa. Jux ni mtu wa fashion tokea kitambo, so sikuwa surprised sana kuona akipendeza kwa seli hii. Na Priscilla unaweza kuona namna ambavyo aliwaka, alivaa hiko kibrauzi na kigauni chake kirefu, ilikuwa ni noma sana, waliwaka na kupendeza kinoma noma. Na baada ya kuposti, aliposti Priscilla akaandika my Valentine Juma Jux. So waliwaka. Sifahamu kama hii Valentine walisherehekea Bongo au Nigeria, kwa sababu waga wanatembea sana, wanatoka sana. Unaweza kukuta leo wako China, wako Dubai, wako Bongo. Kwa hiyo sijui hii Valentine walimalizia wakiwa sehemu gani. So Priscilla na Jux wameingia kwenye listi, tumewatazama. Lakini mwingine ambaye aliwaka siku ya jana ni Zaylissa. Bana huyu ni twiga. Sasa hivi kibongobongo bana, Zaylissa anawakimbiza sana. Sijui kwa nini huyu binti amekuwa wa moto, yani amekuwa ashikiki kabisa kama ambavyo tumemwangalia Sishikiki. Zaylissa alianza kutubaruza siku ambayo alitambulisha na Manara na walifunga ndoa. Pale ndipo ambapo Zaylissa nadhani alianza kujitambua kwamba yeye ni binti wa aina gani na kuanza kuzingatia hizo fashion ambazo amekuwa akizivaa. So najua huyu ni mrefu na akivaa magauni kama haya huwaga anapendeza kinoma noma. Alivaa gauni lake ambalo juu lina wekundu, then hapo katikati kama kuna weupe na lina version ya kipekee kabisa. Of course kuna maneno ambayo alikuwa ameandikwa, nataka nikusomee kitu ambacho alikiandika kwenye vazi lake hilo. Aliandika we love you Saidi, I love you Saidi, I love you Saidi. I think ndo mpenzi wake wa sasa ambaye huenda akaenda kumuoa kabla ya Ramadhani kufika, kwa sababu unajua ni mtoto wa Kiislamu, so inawezekana akaolewa ili aishi vizuri kwenye mahusiano yake. So Zaylissa aliwaka na kupendeza, na huu ni utaratibu wake. Kila Valentine amekuwa akipendeza na amekuwa akibaruza kinoma noma. Mwingine ambaye anaenda kutumalizia list yetu ni Judith Actress. Of course huyu binti kama ambavyo tunafahamu ni Mnyamwezi sana, yani siku zote amekuwa ana unyamwezi ndani yake. Yeye alivaa kifashion zaidi, alivaa namna ambavyo unaweza ukaona wewe mwenyewe, siwezi nikakuelezea sana wakati unaona kitu ambacho amekivaa hapo. Alipiga red and white. Of course red and white ilikuwa imemkaa na imemtoa kinoma noma. Mazoezi pia yanamsaidia sana huyo binti kutengeneza shape yake vizuri kama ambavyo anaonekana hapo. So Judith Actress ndo ambaye anatumalizia list yetu siku ya leo ya mastaa ambao walipendeza kinoma noma, hasa kwa upande wa mastaa wa kike. Happy Valentine ilikuwa Valentine noma sana siku ya jana, tulienjoy na tulifurahi kuona watu wamependeza na kuwaka kwa staili hii. So wewe unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment yupi ambaye alikukosha na unahisi alipendeza kuliko wengine wote ambao tumewatazama hapa. Lakini kama kuna ambaye amemuona na hatujamweka kwenye list, unaweza kuniandikia pia kwenye sehemu comment ukaniambia kwamba huyu alipendeza. So make sure subscribe, kwa sababu hapa tutakuja na listi ya mastaa ambao hawajapendeza kabisa, yani walivuruga, walituharibia siku yetu ya Valentine, na hawa tutawaangalia na tutawakosoa Tutawanyodoa kweli kweli, au vipi bwana? So baada ya kumwangalia Judith hapa, niseme tu wewe comment yako na make sure subscribe and turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.